Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch linaituhumu serikali ya Lebanon kwa kuanzisha amri ambazo ni za kibaguzi za kutotoka nje na masharti mengine dhidi ya wakimbizi wa Syria kama sehemu ya kukabiliana na janga la COVID-19. Human Rights Watch inadai kwamba tangu mapema mwezi Machi, wilaya 8 za Lebanon zimeanza kutekeleza amri ya kutotoka nje ambayo inawazuia wakimbizi wa Syria peke yao kutotoka nje wakati fulani kwa sababu ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. HR inadai hatua hizo zilianza kutekelezwa kabla ya amri kama hiyo kutekelezwa kwa taifa zima, pamoja na hatua nyingine kali zisizowahusu raia wa Lebanon. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa onyo kali kuhusu kitisho kinachosababishwa na mlipuko wa virusi vya corona, akisema kwamba janga la COVID-19 ni changamoto kubwa kukabili dunia tangu vita vya pili vya dunia. Akizungumza na waandishi wa habari kupitia mtandao jana usiku, katibu mkuu amesema janga hili ni mchanganyiko wa ugonjwa unaotishia kila mtu pamoja na athari mbaya kwa uchumi ambao utadumaa kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Guterres anasema ana wasiwasi mkubwa zaidi kwa mataifa ya Afrika na kuzihimiza nchi zilizoendelea kuongeza juhudi zao kusaidia wale ambao hawako tayari kupambana na janga hili. Katibu mkuu alitoa wito huo jana jioni wakati Umoja wa Mataifa ulikuwa unatoa ripoti inayoonya kwamba janga la COVID-19 huenda likaleta athari mbaya za muda mrefu kwa nchi zote duniani pamoja na uchumi kwa ujumla. Mchambuzi wa masuala ya Afghanistan Aziz Rafi amesema ingawa serikali ya Afghanistan inajaribu kuwarai viongozi wa Taliban kukaa kwenye meza ya mazungumzo, lakini ugomvi kati ya pande hizo mbili huenda usimalizike kutokana na tofauti kubwa zilizopo kati yao na mvutano ndani ya kundi la Taliban. Akizungumza na kituo cha televisheni cha China, Rafi amesema kutokana na hali ilivyo, kuna tofauti kubwa katika hotuba za viongozi mbalimbali pamoja na misimamo inatofautiana kati yao. Anasema sababu kubwa ya kutoweza kukubaliana juu ya usitishaji mapambano ni tofauti zilizopo kati ya wapiganaji wa Taliban. Hivi karibuni Taliban imeongeza mashambulizi dhidi ya wanajeshi na kufanya mashambulizi katika karibu nusu ya majimbo 32 ya Afghanistan. Wachambuzi wengi wanasema kuchelewa kuanza mazungumzo kunatokana na kuachiliwa kwa wafungwa 5,000 kama ilivyokubaliwa katika makubaliano ya Qatar. Thamani za hisa zimeshuka tena hii leo kutokana na kuongezeka idadi ya vifo Marekani na hali ngumu ya kiuchumi katika taifa hili kuu la dunia na uwezekano wa watu wengi zaidi kupoteza ajira zao. Wachambuzi wanasema wafanya biashara hawakutiwa moyo na ishara za matumaini kwamba hali mbaya kutokana na janga la COVID-19 imeanza kutoweka huko China na Korea Kusini. Na zaidi ya wazima moto 3,800 wanapambana na moto mkubwa wa msitu katika jimbo la kusini magharibi la China la Sichuan, wakati upepo mkali ukiongeza nguvu za moto huo, kulingana na vyombo vya habari vya China. Shirika la habari la China Xinhua linaripoti kwamba moto uko karibu umbali wa kilomita 10 kutoka mji wa Xichang. Moto huo ulianza Jumatatu katika shamba moja na kuenea kwa haraka katika milima ya karibu kutokana na upepo mkali. Wazima moto 18 waliopelekwa mwanzoni kuzima moto huo ndio waliofariki na hakuna majeruhi yaliyoripotiwa tangu wakati huo.